Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Moko.
Naona raha kukuona, nafsi yangu inafurahika, majeraha nimeshapona, hivi sasa moyo wangu umeimarika, maana.
Good news kwa all Kings Music Blood fans. Kama wewe ni shabiki damu ALIKIBA, basi ujue leo ni siku yako ya kutamba na kufurahi, na mwezi wa 12 inawezekana utafurahi zaidi. Mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Nakushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kukumbusha kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mwezi uliopita ALIKIBA alituahidi kwamba mwezi wa 12 mwaka 2023 tutaenjoy sana, na alitajia tarehe mbili ambazo atatupea vitu vizito. Tarehe ya kwanza alotaja ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 12 na tarehe nyingine ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 12. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 12. ALIKIBA ameachia kibao kipya, ambapo sio kibao tu bali ni kibao cha kwenda. Ni moja ya goma kali sana kutoka kwa King ambayo nimeishuhudia mwaka huu 2022. Sasa maswali ni mengi sana kwa wadau. Na cheki hata mitandaoni, napitia baadhi ya comment za wadau wanajiuliza, je, inakuwaje King alituambia tarehe 8, leo tarehe 7 kaachia goma. Ina maana kesho kuna surprise nyingine ambapo kesho ndo tarehe 8 au inakuwaje? Nadhani hayo ni maswali ambayo bado hayajapata majibu, lakini all in all ni kwamba alituahidi tarehe 8 na tarehe 22, lakini leo ni tarehe 7 kaamua kuachia goma lake linaitwa Ya Laiti. Na amemshirikisha mwanadada anaitwa Sabah Salum, ndo mwanadada ambaye yuko naye katika ile goma. Kwa wengine mnaweza kusema mwanamama kwa sababu ni legend na anafanya taarab moja kali sana. Sasa labda ulivyosikia nimesema amemshirikisha mwanamama ambaye anaimba taarabu, ukazani ALIKIBA kaimba taarabu, lakini nadhani endapo utaenda kusikiliza wimbo ambao ALIKIBA ametoa, wewe mwenyewe utapata majibu kwamba ni miondoko gani. Mi sijui ili goma tuseme ni miondoko ya zouk, kuna utaarabu kidogo, yani imetengenezwa katika mithili fulani hivi ambayo ni ya kitofauti sana, na ni wimbo ambao unahisi ukiusikiliza kwa utulivu utapata kitu, yani utaona ALIKIBA katengeneza kitu mle ndani. Sasa mimi nataka nikujuze mambo fulani hivi about huu wimbo kwanza wa King Kiba. Kwanza nadhani unatamani kujua sana huyu dada Sabah Salum ni mwanadada wa wapi, lakini pia kazi zake kwa undani zaidi, amefanya kazi zipi, na yukoje. Ni kwamba Sabah Salum kwenye Instagram anatumia Sabah Salum Muchachu, hilo ndo jina ambalo anatumia Instagram. Ni mwanadada ambaye kwa sasa ana followers 25.9. Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu mwanamama Sabah Salum ni mwimbaji nguli wa nyimbo za taharabu, na mwaka 2022 aliachia albamu yake inaitwa Kwa Raha Zangu Taharabu, na ilikuwa na nyimbo kama Hisani Yangu, Niacheni Nijivune, Mnani Nami Viumbe, Aso Mtu Ana Mungu, kuna Unajikuta Wewe Nani, Mlango wa Mungu Huwazi, Bahati Inawachoma, Chukubimbi, kuna Mapenzi Hayana Formula, kuna Limeniathiri Huba la Fulani, kuna Mwanamke Mvuto, Mimi Si Mgomvi Wako, Nidhibiti, kuna Nenda Ukaliwe Pesa, kuna Nikome Wewe Mzushi, kuna Wawili Wakipendana, kuna Nikumbatie, Ewe Mola Mungu Wangu, Nipe Moyo wa Subira, kuna Ongera Mwanangu Kimasomaso, na kuna Hakimu ni Mungu. So kama uliwahi kuzisikiliza hizi nyimbo, basi ujue kama ulikuwa umjui aliyeimba ni nani, ndo huyu mwanamama ambaye ame collaborate na ALIKIBA katika wimbo huu ambao ametoa, huu mpya ambao umetoka leo tarehe 7 mwezi wa 12 2023. So ni mwanamama ambaye huwezi kusema kwamba ni mgeni kwenye swala nzima la kuimba, na haswa ukizingatia katika uimbaji huu ambao ALIKIBA amemweka, yani amejua kumpatia kwelikweli. Na ukisikia mwanamama alipopita, amepita mle mle, amepita kwa kuonyesha kwamba ni mkongwe na ni mtaalamu wa hizi mambo. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka ufahamu ni kwamba ALIKIBA before hata hajatoa wimbo huu alijaribu kushare baadhi ya mambo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia X ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Twitter. ALIKIBA aliandika hivi: wimbo wangu wa mwisho kumshirikisha mwimbaji wa kike ulikuwa ni Single Boy featuring Lady Jaydee. Wimbo wangu ninaotoa leo nimeimba na malkia mwingine, unahisi ni nani? So ALIKIBA hapa alijaribu kuwasanua mashabiki ili wawe na kumbukumbu nzuri. Kuna ambao watasema mbona aliimba na Nandy, mbona pakati ameimba na Maua Sama? Zingatia neno kumshirikisha. Katika hizo nyimbo zingine ambazo utakuwa unadhani kwamba ALIKIBA aliimba na wanawake, kwa kweli aliimba na hao akina dada ambao wanafanya poa sana kwenye game, lakini yeye ndo alikuwa ameshirikishwa Na hao akina dada, hajawashirikisha yeye. Anakuambia Single Boy ndio wimbo wa mwisho ambao yeye anamshirikisha mwanamke kwenye goma lake. Kama unaujua mwingine nitajie ambao Alikiba yeye ndo amemshirikisha mwanamke, lakini ambazo ameshirikishwa ni goma nyingi sana ambazo ameshirikishwa na kina mama mataifa mbalimbali, wengine wa Papa Bongo, Kenya, South Africa na sehemu zingine mbalimbali. Lakini alikuambia kwamba leo ndo anaachia wimbo ambao ameimba na malkia mwingine, na kwa kweli Sabah Salum ni mwanamama ambaye amefanya ukweli, amefanya unyama fulani hivi katika huu wimbo wa Alikiba ya Laiti ambao ni wimbo mkali kwa sasa hivi. Naamini after some days tutaona, ila nauona kwenye number 1 trending kaka kuanzia YouTube labda huko ma Spotify, Deezer, Boomplay, wapi, inawezekana akapanda kwa kasi kwa sababu ameimba katika ile mithili ya Kitanzania, yani zile flavor ambazo watu wengi wamezimiss ndo hizi ambazo Alikiba amezileta. So kama ulikuwa ujui, ujue kwamba wimbo wa mwisho Alikiba kumshirikisha msanii wa kike kwenye career yake ya muziki ilikuwa ni Single Boy ambaye aliimba na Lady Jaydee. I don't remember kama ni mwaka gani, lakini kama sikosei ni 2009 sijui na 9 sijui na 8 hivi, 2009 na 8 mpaka 2010 hivi nahisi ndo ambapo Single Boy ilitoka, na mpaka leo 2023 kwa mara nyingine ndo Alikiba anakuja kumshirikisha msanii wa kike ambaye ndo mwanamama huyu Sabah Salum. Yes, about mashairi ambayo yanapatikana kwenye hili goma mimi siwezi kuyataja moja baada ya nyingine, lakini kuna moja ya verse ambayo kwa kweli mimi imenikosha sana ambayo inapatikana mwishoni kabisa mwa goma hili. Alikiba ameimba Amina Rabi Amina, kwako mimi hali sina, umenizidi hekima, kwako ninasitirika. Hii ni moja kati ya verse kali sana ambayo mimi nimeiona ndani ya goma hili. Na unajua mimi naamini tu hii verse itaenda viral kwa sababu Amina Rabi Amina, kwako mimi hali sina, umenizidi hekima, kwako mimi ninasitirika. Kumbuka kwamba Amina ni nani? Nadhani umepata majibu ya kwamba Amina ni nani. Sasa King ameamua kidesign humu kuimba vitu fulani hivi ambavyo vinaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo yeye bado yuko fall in love kwa hilo jina la Amina. So Amina Rabi Amina, kwako mimi hali sina, umenizidi hekima, kwako ninasitirika. Kama bado hujaisikiliza hii audio, nadhani utakuwa unapitwa na mengi sana. Ni vyema zaidi ukimbie pale kwenye YouTube channel ya King Kiba uende kusikiliza flavors fulani hivi ambazo utazipata humu ndani. Naamini huwezi kuzipata sehemu nyingine. Lakini kabla sija kuacha, naomba niweze kupitia comment mbili tatu za wadau kutoka kwenye YouTube channel ya King Kiba, lakini pia kwenye Instagram. Watu wanasemaje about hili goma la Alikiba? Samuel Wisa amecomment, Alikiba never disappoints in general music is good. Ameandika hivyo, yeye anasema Alikiba hajawahi kutuangusha katika nyimbo aina zote, yuko vizuri sana. Lakini Global TV Online wao wamecomment hapo, anasema huyu ndiye King Kiba sasa. Kuna Abdallah Muhammad yeye amecomment, Alikiba never disappoints, my all time favorite, take a ball only one king. Amecomment hivyo. Lakini Robert Muroki yeye amecomment, King Kiba on the throne, much love from Meru Kenya. Ameandika hivyo. Huyu anaitwa Nabila Salim amecomment, my favorite jam, the king has done it again and again and again. Anaitwa Kakaromeo amecomment beautiful songs. Lakini huyu anaitwa Ibrahim Suleiman anasema mfalme kwenye utawala huwa ni mmoja tu na mfalme wa Bongo Flava ni mmoja tu. One and only one, the King Kiba. Tupe likes za upendo kwake. Kuna huyu anaitwa Shalom Tole anasema you have never disappointed us King, keep on standing tall. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. Lakini kuna Prince yeye hapa ameandika much love from Kenya, King of music kote Tanzania. Kuna huyu anaitwa Sara Nilulungu andika we great song, love from USA. Hivyo ndivyo alivyoandika. Amri Junior yeye ameandika King, ujue hii ni true love, usituangushe, ona watu tunavyosubiri goma. Nadhani hii ilikuwa ni comment kabla hata wimbo uje premiere. Lakini Gilbert Katana anasema love the song. So comments za wadau ni nyingi sana ambazo wamefurahia huu wimbo wa Alikiba ambao wametoa. Mi bila kukuchelewesha sana ni kuombe nenda kasikilize mwenyewe.
Wazana nikeshe na wewe tukiambizana, keshe na wewe tukiliwazana. Yo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.